Mji wa Geita ulikuwa na watu 192,707, lakini hadi sasa ni watu 215,186, na inatarajiwa idadi ya watu itaongezeka na kufikia 297,621 ifikapo mwaka 2025. Mahitaji ya maji katika mji wa Geita kwa sasa ni mita za ujazo 15,420, ujazo ambao haulingani na mahitaji. Baadhi ya wananchi hawaoni umuhimu wa GEUWASA hasa kwa kukosa maji.
Mwanzoni tulikuwa tuna maji ya GEWASCO haya, lakini tulikuwa na visima vyetu vya awali. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia visima vyetu. Kwa hiyo maji yanapokosa tunarudi kwenye vyanzo vyetu vya yale maji yetu ambayo sio safi na salama. Tunaanza kuanza kuroa maji kama ilivyokuwa desturi yetu kipindi cha nyuma.
GEUWASA inakutana na wadau wanaotumia maji ambao wanatoa malalamiko yao.
Alafu kitu ambacho ni kikubwa zaidi ni malipo yake ambayo ni makubwa zaidi, ambayo wametengeneza kwamba sisi tu tunalipa shilingi 14,000 kwa kila mwezi, na hapo hapo inafikia hatua maji yanakatika, na yakikatika hawaangalii kwamba maji yamekatika, wao wanajali tu malipo ya wao ya kila mwezi.
Wanakuja maji kwa Bibi Hadija, na kwa Bibi Hadija ni mbali mno, na kuna madaraja na kuna mbuga humo. Sasa mpaka watapofika huko kwenye maji kwa Bibi Hadija, kusema ukweli, kwa ajili ya ndoo moja inachukua hata masaa 2 mpaka warudi katika majumbani kwetu, inatulia vigumu sana.
GEUWASA inakiri kuwa imezidiwa.
Maji tunaozalisha kwa sasa ni kama asilimia 30 na 36 ya uhitaji. Kwa unaweza ukaangalia ni jinsi gani ambapo tuna gap la asilimia 60 na point ambalo watu bado wanahitaji maji. Kwa huu mradi haukuwezi, sio kwa ajili ya kwamba utakizi asilimia ya sasa, kwa sababu huu una save asilimia 36 tu.
Pamoja na hayo, kuna sheria inaelekeza juu ya utoaji wa huduma bora, na kabla ya kuzitekeleza wadau wanapaswa kuzijua.
Ulikuwa unatumia maji kinyume na utaratibu, tukakukatia maji, ukishalipia ile faini na deni, tunatakiwa ndani ya masaa 24 tuwe tumeshakurudishia huduma ya maji. Tukishindwa kufanya hivyo, tunatakiwa kulipa shilingi 30,000, na ikipita siku nyingine inakuwa inaongezeka elfu tano tano.
Kuna maeneo ambayo nilikuwa nimemwambia lazima tuyafanyie kazi, watu wasichukue maji kutoka mbali, lazima wawe wachukue maji karibu.
Maji yanayozalishwa ni kidogo, ambapo kwa sasa GEUWASA inajipanga kutoa ratiba ya mgao wa maji ili kila eneo lifikiwe na kupata maji.